Tumeweza kushughulika na changamoto ya ada kwa watoto wa shule, haswa wale watoto ambao wanaenda kidato cha tano. Na mara hii tumepokea maombi mengi sana, kwa sababu mwamko wa kusoma imekuwa kubwa kwa wote, kwa maana ya kwamba watoto wasichana na wavulana pia. Na hitaji la mtoto mmoja kwa wastani ni shilingi 650,000 ili aweze kuingia form 5. Na sisi kama taasisi tumeona tunaweza kuwasaidia kwa kuwapatia vitu muhimu, na kila mwanafunzi ambayo alileta maombi hapo tumeweza kuwapa vitu pamoja na ada yenye thamani ya shilingi 200,000 kwa kila mwanafunzi. Tumeweza kuwasaidia zaidi ya wanafunzi 100 na tumeweza kutoa hizo vifaa, madaftari za counter book, tumeweza kutoa madaftari ya msomi, rimu za karatasi na neti ambayo ni moja ya mahitaji kwa ajili ya mtoto wa mabweni. Na tumeweza kutoa mabegi ya shule, blanketi, shuka na ada za shule ambazo walikuwa wanatakiwa walipe.
Kwa majina naitwa Elena Emmanuel Alex, nasoma shule ya sekondari Gelegele. Natoa shukrani kwa kupatiwa vifaa vya shule. Nashukuru kupata elimu, begi pamoja na madaftari.
Nilikuwa na mahitaji ya wanafunzi akiwemo madaftari, mabegi. Mmoja anasoma shule ya Pasiansi Kilimani, wengine iko Isenga. Kwa kweli nashukuru sana kwa kunisaidia msaada huu.
Nilikuwa nimepangiwa kwenda kusoma Arusha, lakini nilikuwa nimepungukiwa vifaa vya shuleni kama hivi madaftari, blanketi, rimu. Lakini nashukuru nimekuja hapa, mzee amenisaidia nimepata. Namshukuru sana na namuomba aendelee kuwa na moyo huo huo.
Mimi ni mwanafunzi wa form 2, nimesaidiwa madaftari na elimu ambayo alikuja kunisaidia darasani na hata nipeleka elimu katika kufanya mitihani yangu ya baadaye. Mungu ambariki kwa sababu amenisaidia mimi ambao nitaweza kusoma vizuri darasani.
Tunamshukuru sana kwa kupata madaftari na elimu pamoja na begi nilikuwa sina, nashukuru sana.
Nitoe pongezi za dhati kwa serikali kwa sababu miundombinu na shule zipo za kutosha. Watoto wamepata nafasi, na watoto ambao wameomba wanaenda shuleni kwa furaha. Hivyo tuweze kuungana na serikali yetu, wafanyabiashara, makampuni makubwa, ili tuone hao watoto wetu waweze kuwa shule wakati inahitajika wao wawe shuleni, sababu wengi wao uwezo wao ni mdogo na mwishoni wanakata tamaa na kuishia mitaani. Kwa hiyo ili kuepukana na hilo jambo, nafikiri mfanyabiashara mmoja akiweza kumsponsor mtoto mmoja tu pamoja na watoto wake, basi tutakuwa tumepunguza tatizo hilo kwa ukubwa sana. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wafadhili ambao wameweza kufadhili zoezi hili, na hatukuweza kuwafikia wanafunzi wote zaidi ya 300 waliomba, lakini hadi leo hii tumewafikia wanafunzi zaidi ya 100 na tumeweza kukabidhi hizo vifaa ambavyo nilitaja hapo. Asanteni sana.